Mwongozo huu ambao nitauzindua baadaye ni nyenzo muhimu sana itakayoweza kutumika mkoani Mara. Nilipokuwa kwenye banda la kampuni inayotengeneza unga wa kahawa kule Tarime, ameeleza ziko changamoto kidogo, kuna urasimu kidogo. Mimi nimemhakikishia kwenye uwekezaji kwa azma ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu amesisitiza kuondoa urasimu. Waheshimiwa wakuu wa wilaya mpo, ndio mko kwenye zile wilaya. Watumishi wetu wa serikali walio kwenye vitengo vyote vinavyogusa uwekezaji, hatutaki kuona urasimu, hatutaki kuona urasimu. Mwekezaji amekuja, apokelewe vizuri, apokelewe, asikilizwe na ahudumiwe. Wewe kama kiongozi mkuu wa serikali wa eneo lako, usikubali mwekezaji anakuja halafu anapata harassment na wewe upo. Anapata harassment na kiongozi wa serikali upo. Haikubaliki. Kwa tunataka mwekezaji sasa tuwapokee, tuwasikilize na tuwahudumie. Tunataka haya malengo yaliyotukusanya leo hapa yasiwe malengo bure, lazima yawe malengo yanayoweza kuleta tija. Wizara ya Uwekezaji, najua iko ndani ya wizara yangu, lakini waziri yuko hapa, ishirikiane na mikoa yote iliyotangaza fursa na hata ile ambayo haijatangaza fursa, kuweka mipango bayana, mipango ya utangazaji, ya uhamasishaji wa kuja kuwekeza, lakini pia kuhakikisha kwamba tunafungua vituo kwenye kanda, agizo ambalo nilishalitoa, na kwa kanda hii kituo kitakiwa kuwa Mwanza cha uwekezaji. Na kwenye vituo hivi vya uwekezaji lazima pawe na huduma zote. Maafisa wote wanaogusa sekta ya uwekezaji wawe pale ndani. Na kwa hiyo mahali hapo tutaita one stop center, mahali pamoja kupata huduma hizo. Mtu anakuja hapa anataka kuwekeza, anasajili pale, afisa biashara yuko pale wa mwenyewe wa uwekezaji. Kutoka hapo unataka ardhi, kiwanda, ardhi, nenda pale. Unafika hapo namba iko benki ya ardhi, iko Rorya. Na mimi nataka kwenda Rorya, iko. Unataka ekari ngapi? 1000. Kwa ajili ya nini? Sukari. Sukari twende Tarime. Kuna ekari nyingi pale Tarime. Unaweka pale. Unamaliza hapo hapo. Ukishamaliza unaenda eneo lingine kusajili kampuni yako. BRELA yuko hapo hapo. Ukishatoka BRELA unakwenda eneo jingine. Taka tutengeneze one stop center. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hakikisha mnafanya haya. Lakini pia watu wa ubora TBS, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Taasisi ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA, wote wakae hapa. SIDO ambao pia wanaweza kusaidia kueleza ubora na uzuri wa uwepo aina hiyo ya kiwanda, lakini pia wakala wa vipimo awepo, na wale watu wa mazingira NEMC wawemo, bodi ya nyama, bodi ya maziwa na wengineo wote wakae kwenye kituo hicho. Mapinduzi yanayohitajika hapa ni haya ambayo ameeleza mkuu wa mkoa, na ili mradi ameyasema yeye mwenyewe kiongozi wa mkoa. Naamini kwenye eneo hili ataliwekea nguvu, na wala nguvu hiyo sio ya mkuu wa mkoa peke yake. Kila mwana Mara lazima atangaze Serengeti iko mkoani Mara. Kufika Serengeti ni rahisi. Dawa ni matangazo. Tuna redio nyingi za ndani na nje, television chungu nzima, tuna magazeti yanasomeka mpaka kwa Kiingereza. Tangazeni, tangazeni kwamba mbuga ya Serengeti iko mkoani Mara, na ili ufike Serengeti ni rahisi ukitua Mara. Na ukiona Mara achague tukitua Mwanza, basi tamka hayo, haendi kokote tena. Atatua Lindi tena kuja huku kuja nani? Kwa nini asitue Lindi? Gharama ni kubwa. Sema ukitua huko gharama ni kubwa, bora utue Mwanza na Mara yenyewe. Sasa badilisheni mwelekeo. Kila mmoja kila anakopita atangaze Serengeti iko wapi. Si mna simu nyie? Si mnaingia kwenye mitandao nyie? Mmejiunga kwenye WhatsApp nyie, Instagram nyie, na TV ziko. Shuka kuanzia leo, mimi nikitoka nataka nione.
Nataka nione taarifa zenu mnatangaza mbuga yenu. Mbuga ni ya kwenu kwa sababu iko kwenye mkoa wenu, si ndio jamani? Mkuu wa wilaya ya Serengeti yuko hapa, iko kwake, yeye ndio anacheza nayo asubuhi na jioni.